Kuna kipindi ambacho wateja wanaweza kaongezeka ama wakawa wengi sana katika biashara yako. Lakini kuna kipindi ambacho ama kuna wakati ambao wateja wanaweza kapungua kwenye biashara yako ama kuondoka katika biashara yako. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu sababu za wateja kuondoka kwenye biashara yako. Sababu ya kwanza ni mazingira ya biashara yako. Kwa hiyo kwenye biashara yako kama kutakuwa kuna mazingira machafu, basi kuna wateja ambao hawajali uchafu, lakini kuna wateja wengi ambao wana kinyaa. Kwa hiyo ukiona mazingira ni machafu, hawawezi kusogea kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama unafanya biashara, basi jitahidi sana kuifanya biashara yako ikawa safi, ama hata wewe pia kuwa na muonekano ambao ni safi. Kwa kuna wafanya biashara wengine hawajali kuhusu muonekano wao ama kuhusu biashara zao. Wao wako lafu, wanaendelea na biashara zao na wako comfortable kabisa. Hiyo ni hatari sana katika biashara yako. Sababu ya pili ni kauli zako. Unapokuwa unafanya biashara ni vizuri sana kuziangalia kauli zako. Kwa hiyo kama utakuwa na kauli ambazo sio nzuri, kauli ambazo hazifai, moja kwa moja kuna wateja wengine wataondoka na wataacha kuja kununua katika biashara yako. Lakini kama utakuwa na kauli nzuri na kauli zilizokuwa vizuri, basi utasababisha wateja wengi kusogea kwenye biashara yako na kuja katika biashara yako, kwa sababu wateja wengi sana wanavutiwa na mtu ambaye ana kauli nzuri. Sababu ya tatu ni ukosefu wa bidhaa wanazozihitaji. Kumbuka kuwa wateja kuna bidhaa zao ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuja katika ofisi yako, wanakuta zile bidhaa ambazo wanazihitaji wanazikosa. Moja kwa moja basi wanaweza kaacha kuja katika biashara yako, kwa wanaenda kwenye biashara ambako zile bidhaa wanazozihitaji wanazipata. Kwa hiyo jitahidi sana kuweka bidhaa ambazo wateja wako wanazihitaji. Sababu ya nne ni bei zako. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara ni vizuri sana kuangalia bei. Kwa hiyo wakati mwingine ni jitahidi sana kuuza bei sawasawa na watu wengine. Kwa hiyo unakuta bidhaa ni hiyo hiyo, lakini sehemu nyingine inauza bei kubwa, sehemu nyingine inauza bei ndogo. Na kuja ukiangalia wote wamepata faida. Kwa hiyo wakati mwingine wewe unaweza kuwa hupati faida kwa sababu mahali uliponunua hiyo bidhaa. Kwa hiyo hakikisha unafanya utafiti kujua unapata wapi bidhaa kwa bei ambayo ni nzuri, ili uweze kuwauzia wateja wako vizuri na ushindane katika soko.